Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, na I hope hali yako ni njema sana na kila kitu kiko fresh. Leo Jumatano tarehe 19 mwezi Februari mwaka 2020, mashabiki wa WCB wameamka na siku yao imekuwa ni njema sana kwa sababu imeanza vizuri. Mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa WCB kiujumla, naamini sasa hivi mna furaha ya kutosha sana kwa sababu tayari kuna kazi mpya, kazi ambayo haikutegemewa kama inaweza ikatoka anytime soon, japo kulikuwa kuna dalili kwamba lazima kutakuwa kuna kazi kati ya hawa watu wawili. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ambao kwa sasa ni wapenzi na of course wamekuwa wapenzi kwa muda sasa hivi miaka kama miwili, na tayari wana mtoto mmoja wa kiume anaitwa Nasib Junior. Tanasha Donna ni radio personality lakini pia ni mwanamuziki na ni raia wa Kenya, na amekuwa kwenye career yake ya utangazaji wa radio pamoja na muziki kwa muda mrefu hivi kidogo. Na baada ya kukutana na Diamond nadhani, na of course Diamond alipata nafasi pia kulizungumzia hilo kwamba ameamua kumsupport baby mama wake huyu na kuhakikisha kwamba anafika sehemu fulani nzuri ama sehemu fulani kubwa tu katika muziki ambao anafanya ama katika career yake ya muziki. Tanasha Donna wiki mbili zilizopita alikuwa Nairobi, of course pale alikuwa akizindua EP yake inaitwa Donna Taylor, na katika EP humu ndani kuna rekodi nyingi. Rekodi yake ya mwisho ambayo tumeisikiliza ni rekodi ambayo alifanya na mmoja kati ya wasanii kutoka WCB, namzungumzia Mbosso. Moja kati ya rekodi nzuri sana inaitwa La Vie, na tumekuwa tukiisikiliza na tukizungumzia pia. Saa moja lililopita kama saa moja na nusu hivi imepandishwa video ya rekodi mpya ya Diamond pamoja na Tanasha Donna. Yes, rekodi mpya ya Diamond pamoja na Tanasha Donna. Rekodi hii inaitwa Gere, sawa, na imefanywa na Lizer Classic pale Wasafi Records kama kawa, na video imetengenezwa na Zoom Extra chini ya director Kenny kama kawa. Tumejua amekuwa akifanya video nyingi sana za Wasafi, though sasa hivi pia Wasafi pale Zoom Extra kumekuwa na director mwingine pia ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, lakini Kenny pia amekuwa ni the leading director ama director ambaye amekuwa akiongoza crew nzima ya Zoom Extra kufanya video kali za wale wote ambao wanatoka pale WCB, sawa. So rekodi imetoka so far ina views kama 89,000, lakini pia ina comments zaidi ya 250, na nilikuwa napita katika comments, mashabiki wengi wa WCB wameifurahia kazi hii. Audio ni kali, ngoma ni nzuri, inazungumzia mapenzi na of course nadhani Diamond anazungumzia mapenzi pamoja na Tanasha Donna mwenyewe. Na Tanasha pia anazungumzia mapenzi pamoja na Diamond mwenyewe. Na Diamond humu ndani anamuita Tanasha Donna Donna. Yes. Kwa hiyo tunaamini labda pengine achana na majina mengine kama baby, sijui kama sweet labda na mengine ambayo Diamond anaweza kumuita Tanasha Donna, pengine sasa hili ni jina ambalo labda pengine Diamond amekuwa akimuita sana Tanasha Donna, amekuwa akimuita Donna. Ni kazi nzuri na haijifichi melody yake, namna ambavyo imeandika. Tanasha ametumia zaidi Kiingereza, lakini pia kuna sehemu amepita hivi kidogo Kiswahili, na Diamond ametumia zaidi Kiswahili, lakini pia kuna sehemu amepita hivi kidogo kwa Kiingereza. Video ni kali, imekuwa na locations tofauti, na clip ya kwanza kabisa ya video hii kwenye gari hilo jekundu ambalo unaliona hapo, Diamond amevaa suti ya blue yenye kibegi katika bega lake la kushoto, kibegi cheusi cha ngozi. Ni nadhani ni costume ambazo pia alipata nafasi ya kuzivaa katika show yake ya Naivasha weekend ya wiki iliyopita. Tumeona pia katika hii video. Sijajua video imefanyika wapi, imefanyika Kenya ama imefanyika Tanzania, lakini pia video imekuwa ni kali sana tu kwa sababu imekuwa na locations zingine za hapa na pale. Big up sana kwa mashabiki wa WCB. Tunaamini kwamba siku yenu leo itakuwa njema sana, mtaenjoy na mtaendelea sana kutazama hii video, na ipo katika YouTube channel ya Diamond Platnumz ambayo so far ina subscribers zaidi ya milioni 3. Mtazamaji, una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Subscribe kama bado huja subscribe, bonyeza alama ya kengele, lakini pia like pamoja na kushare story hii.